Ya Afrika Mashariki kesho litapokea maombi rasmi ya wananchi wa jumuiya hiyo ya EAC ya kulitaka bunge hilo kusaidia juhudi za kutatua mgogoro wa Burundi ambao umeleta athari kwa wananchi wake. Bunge la EAC litapokea maombi hayo kupitia kwa kamati yake ya masuala ya ndani ya jumuiya ya utatuzi na migogoro katika nchi wanachama wa EAC. Idi Uwesu kutoka Arusha ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati taasisi mbalimbali zikifanya jitihada za kumaliza mgogoro unaoikabili nchi ya Burundi hivi sasa, Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki nalo limeanza juhudi za kusaidia kumaliza mzozo huo ambao hadi sasa umepelekea takriban raia 200,000 kuikimbia nchi hiyo. Bunge hili litapokea maombi yaliyoletwa na wananchi wa jumuiya hii kupitia kwa mashirika na taasisi za kiraia zikilitaka Bunge la Afrika Mashariki kuingilia kati mgogoro huo na kukemea mauaji, matumizi ya nguvu yanayofanywa na jeshi na kuruhusu kusikilizwa kwa waathirika wa kile kinachoendelea nchini humo.
Kuanzia kesho asubuhi saa 3 kuanza kuonana na hizo asasi na taasisi zilizoleta hiyo petition mbele ya Bunge la Jumuiya la Afrika Mashariki. Tutawasikiliza, tutawahoji, halafu baada ya kumaliza na wadau, kutakuwa kuna public hearing ambao mtu yoyote ambaye ana interest ya hili jambo anaweza akaja akasikiliza.
Lakini kumekwepo na wasiwasi wa kutokwepo ushiriki wa viongozi wa serikali ya Burundi, ambao hata katika mikutano ya usuluhishi ambayo imekuwa ikifanywa na taasisi zingine, ushiriki wao umekuwa ni mdogo. Bunge hili litakuwa na ushawishi kiasi gani kwa serikali ya Burundi?
Tumepata barua rasmi kutoka serikali ya Burundi ikituambia kwamba itaweza kuja kuzungumza na sisi baada ya tarehe 18 mwezi huu. Sasa maamuzi yetu kama kamati ni kuwasikiliza wengine wote, alafu tutapanga tarehe mwafaka baada ya tarehe 18 ambayo tutawapa fursa serikali ya Burundi.
Kwa takriban siku 3 kamati hii itakuwa hapa kupokea, kusikiliza na kuhoji taarifa za maombi haya ili kuandaa mapendekezo yatakayowasilishwa katika vikao vya bunge ambavyo vinatarajiwa kuanza tarehe 24 mwezi huu jijini hapa. Idi Uwesu, Azam News.